Bana, juzi hapa kulikuwa kuna mjadala mkubwa sana huko Instagram kuhusiana na Wema Sepetu, na baadaye Mange Kimambi moja kwa moja akaingilia kati kwa sababu Watanzania waliongea sana. Na hiyo yote juzi kulikuwa kuna event, na kwenye hiyo event kuna nguo moja ambayo Wema Sepetu alikuwa ameivaa. Nguo hii inaonyesha maungo ya ndani ya Wema Sepetu, inamuonyesha vizuri kabisa, inaangaza, ina vitobo vitobo. Hiyo nguo kikweli si nguo ambayo Wema anaweza kuvaa hadharani, lakini siku ya juzi alivaa hadharani vizuri kabisa kwenye hiyo event, na kila mmoja alishangazwa. Kuna wengine walimsifia kwamba Wema umependeza, lakini wengine wakasema Wema sasa hivi umri wako ni mkubwa sana, lakini mbona unatuvalia nguo ambazo hazina heshima kabisa na vitu kama hivyo. Hivyo kuna baadhi ya watu walichukizwa sana na baada ya kuona hizo nguo ambazo Wema ametuvalia siku ya juzi, kwa sababu sasa hivi Wema anatazamwa na watu wengi kama kioo cha jamii, lakini ndo hivyo, kuna muda anazingua, sijajua anajisahau ama vipi. Sasa moja kwa moja Wema Sepetu imemtokea PUANI ile nguo ambayo alivaa siku ya juzi hapa, na Watanzania wengi hawakuipenda. Moja kwa moja picha hiyo na video hiyo imefikia Bodi ya Filamu Tanzania, na moja kwa moja Bodi ya Filamu Tanzania imemuita Wema Sepetu na kuonesha ni wazi kabisa kwamba haijapendezwa na mavazi haya, mavazi ambayo Wema Sepetu ameyavalia siku ya juzi. Hivyo Wema anaweza akapata adhabu au anaweza akapigwa faini na vitu kama hivyo. Hivyo moja kwa moja ni kama yupo kwenye kusikilizia kwamba atapewa adhabu gani na vitu kama hivyo, lakini kwa asilimia kubwa kabisa ni kama watu wengi hawakupendezwa na nguo hiyo. Hiyo nguo imemtokea PUANI Wema Sepetu. Hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniambia kwamba nguo hiyo wewe kwako unaichukuliaje? Ni kweli alizingua au unahisi kama ni jambo la kawaida kabisa kwa Wema Sepetu kuvalia nguo ya namna hii hapo? Asante sana mtangazaji, anaitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali.